Rest in peace, or so one would expect. But the slumber of the late Alois Ouma in Siaya County was disturbed in the dead of night, mere hours after he was interred. A dispute over land took precedence over a reverence for the dead, pitting cousin against cousin. Okukusa with the sordid tale.
It happened at around 1 a.m. on Friday last week when a group of 6 men sneaked into the sleepy village of Anyiko. Working in complete silence, they dug out the coffin bearing the remains of Alois Ouma.
Ni watu tu wa area hii. Ni watu wa area hii.
The men said to have been hired by Alois's cousin by the name Tito Sind Otieno, then carried the casket to a piece of land belonging to the deceased grandfather and interred it there.
Kumzika huko si ati ni makosa. Lakini sasa shida ni tukimzika hapo watoto wake wataenda wapi? Babake alizikwa huko. Hatuwezi kataa asizikwe huko. Lakini sasa watoto wake wataenda wapi? Sababu hiyo shamba ni ya mwingine. Sasa ndio tulikuwa tunataka azikwe kwa shamba yake, watoto wake wabaki hapo, wajue venye watajiendeleza.
Trouble is said to have kicked in on the day of Alois's burial after it emerged that 2 graves had been dug at separate locations to bury him.
Sisi tulikuja na ndugu yetu kutoka Kisumu tukamzika hapa. Kulingana na desturi na mila yetu, tuliona tumzike kwa shamba yake sababu yeye ni mtu ako na watoto na bibi. Sasa tukaona tumweke kwa shamba yake, shamba yenye inaita jina ya baba yake.
As far as I'm concerned, I know there was an aborted funeral exercise, and there was some misunderstanding as to where to bury the deceased. And as of now, that's the much I know.
According to Tito, Alois had sold this piece of land to his father way back in 1999, a claim that has been vehemently opposed by some of Alois's relatives.
Tuliuliza hata barua ya kuonyesha kwamba alinunua shamba. Nikaenda mpaka kwa assistant chief kumuuliza kama kuna shamba yoyote ya Murunga iliuzwa. Assistant chief aliniambia hajaisikia story kama hiyo na hajui.
Tito, who has since been summoned by the police, however, denied any involvement in the night exhumation.
Anybody mentioning my name, I have no problem. It's easy to mention the name, but the proof of the eating, of the pudding is in the eating. So let them go to the DCI and put the information there, and probably let's end in court, and I wish them luck.
2 days after the second burial, villagers claimed that some men returned to the fresh grave and sealed it with concrete, perhaps to put a permanent closure on the dispute.
Nikaona ule mtu yenye niliona alikuwa Dielman ndiye alisimamia kazi kama hiyo. Mimi nikakaona hao na nyuma, nikarudi tu sasa nyumbani juu walikuwa watu wengi, tena walikuwa wananithreat maisha.
Ouko Kusa, NTV.